Na karibu sana. Karibu sana kusikiliza matangazo yetu kutoka DRC saa 9 majira Afrika Kati, 10 majira Afrika Mashariki. Big up sana kwa wote ndugu zangu, jamaa na marafiki kokote ambako mko mnasikia matangazo yetu. So natumai kwamba tuko vizuri. Tuko vizuri na wote ambao mko mnaisupport B1 TV. Sisi binafsi tunashukuru sana. Lakini kabla ya kwenda mbali sana, kuna mchambuzi wetu alikuwa na ujumbe mmoja ambao nilitaka tusikilize kabla tuje kuzungumza masuala ya Walikale na masuala mengine ya operation zetu. Yeah. Hebu tusikie kwanza hii.
Amjambo, amjambo ndugu Kakili Kabonga, habari za mchana, uko salama? Shie tuko salama, ila sio salama sana kwa sababu ya hali yenye iko mchi yetu. Hatuwezi kuwa salama sana, ila mwili kwa sai iko salama. Nilitafuta kusema kukutembelea hii sai juu ya hali ya nchi yetu. Hii habari ya leo ni message kwa Folk Mike, na Mahesh. Waige mfano wa mzee wa kazi Amuri Yakutumba, waige mfano wake. Wakati anajielekeza kwa shamba la mapambano, alisema kama aliulizwa na waandishi wa habari, sasa Fizi utaiacha namna gani uende kule makote ya kule kufro kule? Akasema shie tuko wengi, tutajigabula, bamoya wanabakia Minembwe kule na wengine wanaenda kufro na wengine wanabakia kuchunga mji wa Baraka, Fizi, Uvira. Ndio aliongea vile. Sasa kwa nini Folk Mike Mahesh, kama kule kuko wale wahuni wa M23, wale wauaji, wanawezekata kipande kimoya kinafunga pale, kinabakia kiko nagombanisha na wale na bale bengine banaenda kukutanana rendezvous Bukavu. Saa fulani shebot tuko Bukavu. Sasa bo banabakilia kule kunyuma, mwenzabo alisha fonse, aisha kuwa kumulango, alisha kuwa deja Bukavu, bo banabakia nyuma. Bakate kipande kimoya kibakie kule, kingine kipande kikuya kikutanane na mzee wa kazi, baungane. Umoja njo nguvu zetu. Kama banafanya vile na hao wengine wa kutoka nani kote ya Kavumu kule banaongea, hakuna kazi ya nguvu ndugu yangu. Hii ni message na kupatishia kwa sababu we ni mzee wa kazi, weye nayua na sauti yako inasikilika haraka kwa wale wakubwa, japokuwa hii kama utaitia kumedia ni sawa, kama hautaitia ni sawa. Juu ikienda kumedia itafika, ikienda munjia ya kuita na wapatia mawazo ile itafika. Weye iko wa rahisi kufikisha mahabari. Pima kuwaambia vile waige mfano wa mzee wa kazi ya Amuri Yakutumba, wakate vikosi vimoja vibakie kule, vingine vifunge hivi, vingine vikate, wakatie liaison. Ile mafasi tunayua bien, tunayua hata sie tuko ba civil me tuko naona sema bakifanya hivi bakifanya hivi ni sawa. Basi unaona watu wanaangalia kabumbu ya Real Barca, mimi biko nasema hii fasi kula ya kocha ilikuwa hivi, iko hivi, iko hivi, akifanya hivi, akifanya hivi, kwa kweli vile mliwaza na njo vyenye anafanya na mambo inakuwa bien. Alors.
Japokuwa hatuna shamba la vita, lakini kama wanafanya vile pale hakuna kazi ya nguvu. Bukavu hakuna kazi ya nguvu, ndugu yangu. Ndio ni ya nguvu kwa sababu vita hamuna ya kidogo, lakini wale watu watakimbia haraka. Bukavu haina saa Goma. Goma ndio ya nguvu kwa sababu Goma iko na njia moja, Bukavu iko na manjia maelfu. Ndio maoni yangu ile. Tunaona wanasema Kagame atoshe Wanyarwanda wake, kama ni za kweli, kama ni habari za ongo. Ingine mamedia tulifata sema Kagame banamwambia atoshe wasoda wake. Ni mzuri na atatosha tu, atatosha. Njala ile iko Rwanda itatuma ataitika, lakini kama anatosha ba M23 sinjo Batusi bale basoda ba Kenani Banyamulenge benye kuitiwa bale ba refugee nabo hawawezi bakia kwa sababu deja walishaitiwa M23, wale nao hawana wakubakia, sema wao nini na kila mtu mwenyeko kule munane muminembwe ajitayarishi, kwa sababu hatuwezi bakia na wale watu ni waadui deja, walishaonesha hali yabo, habana ngambo ya serikali, kumbe batafata na vule ile serikali yabo. Kama serikali yabo bana inatoka Mkongo, nabo bafate njia kumugongo, basi iche kutuingiza muzambi ya kugusa madamu ya watu. Bakongomani abataitika tena, abataitika kuikala na wale watu tena. Banafanya erere, balifanya erere ya kujiletea uadui na wakongomani wote. Bwana Kabonga, japokuwa kuna sema makabila fulani inafanya hivi inafanya hivi, je, si hatakatala kwa sababu hatuyaona na macho, hatujui kama kweli ni ama ni uongo, lakini habana saa vile bale batu papa, bale batu makabila ingine iko na maerere yabo, me ile maerere haina nguvu saa vile ile nguvu vile wenye balifanya. Njo maoni yangu ile, ndugu yangu, kutufikishia hayo. Hii message ni ya Maeshe na Folk Mike, baige mfano ya mzee gisi alifanya kazi, vikosi alivigabula mara tatu, na kwa kweli matunda yeo ile inaonekana. Dunia mzima inatetemeka, sikia mzalendo iko kumulango wa Bukavu, na wakati Kagame anajitapa aseme yeye njoo Mwafrika hakuna wa kucheza naye. Haina jeshi la serikali, ni jeshi la raia, haina mzaa. Dunia mzima siyue, na ingekuwa wasema kama vita inaisha, najua kila mzungu atapenda kubeba kufanya picha na mzee Amuri, na wengine watamuita manchi yao kuzungumza naye. Nafikiri mzee wetu ule ni anakuwa mtu wa kuchunga, hana tena mtu wa kufanya mikutano mikutano sana, hapana. Akili Kabonga, fikisha, mwambie mzee hana wa kufanya tena mikutano mikutano na maaudience fasi iko haina sema ya kujulikana tena, kila mtu akoe kila soda no, anakuwa mtu mwingine ule, kwa sababu dunia mzima inataka ione ule mtu, jina inaenda mbali sana, jina inaenda mbali na shie wazalendo wote, wazalendo wa Kongo mzima, ule mwenye kupenda Kongo ni mzalendo, ni wa kuchunga, akuwe mchungaji wa ule mzee munjia zote, munjia za maombi, munjia za shauri. Unasikia habari fulani alerte kwa kumchunga ule mzee mwenye anataka kugombola ile damu ya Kongomani iko na mwangika usiku mchana Bukavu, na Goma, anajitolea kwa kukomboa wale watu. Mungu amupatie nguvu, Mungu amupatishie ushindi, amupe roho ya nguvu isa vile Samson. Kama Mungu amlinde ule mtu na amupatishie roho ya nguvu kabisa, asikuwe na boka. Pambana kisujaa, pambana ugomboe Wakongomani. Malipo ni ya Mungu, malipo ni nyuma. Hakuna kenye mkongomani atakulipa, lakini kazi ikiisha utaona watu watatia mikono yulu kwa kusema kila mtu mawazo yake. Asante bwana Kilikabonga, mchana mwema, tufikishie.
Hii kuna maana gani kusema hivi? Maana yangu ni kwamba ifike wakati tukue ba reconnaissant na tuwe tunaelewa nchi iko inaenda vipi na inatakiwa iende vipi. Ndio tunajua mambo ni mengi ambayo yanapitia, yanafanyika, ni mengi mno. Unaona, mambo ni mengi sana, lakini tunastahili kuweza kusimama na kupambania taifa sisi wote kwa pamoja. Kila mtu mahali ambako anapatikana iko na obligation ya kusema kwamba asimame ili aonyeshe angalau kwamba yeye ana uwezo wa kufanya hiki na kashia hapa, ili kuwapa nguvu wengine ambao wako wanakuja kwa kuanza hatua moja kwenda kwa hatua nyingine bila hata kupepesa macho. Unaona? Yeah, bila hata kupepesa macho, watu wanatakiwa kujifunza mambo mengi ya nchi hii. Lakini tofauti na hivyo tutakuwa tuko tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Wanasema kwamba mtoto mwenye akili waga anasikiza kwenye mafumbo. Yeah. Watazamaji wa Baraka1 TV wamekuwa wakijitolea mara kwa mara kwa njia mbalimbali, kwa kuchangia mitazamo hivi, encouragement, Bwana Rajabu fanya hivi, fanya hivi uweze kusonga mbele. Unaona, hii yote ni kutokana na kile ambacho tunaamini kwamba nguvu ya pamoja inaweza ikasaidia watu kuweza kupiga hatua. Operation yetu Saidia Mzalendo, ndugu zangu, iko inaendelea, na hii operation tumeiendeleza tena, inaendelea, na kuendelea kwake ni kujaribu kusema kwamba hatua moja ndio inaleta nyingine. Lokendo toilonge julwa mbele lwalobonga, twende tena juu tulifanya jana imekwenda sawia. So ni mmoja kati ya misemo ya Wabembe ambayo wanaitumia, ambayo tunaitumia tuseme, let's say that, kwa sababu inaonekana kwamba huwezi kurudi tena wakati ulifanya vibaya mwanzo. Hiyo ndo maana yake kubwa. Sasa tulianzisha tena na kuendeleza operation yetu Saidia Mzalendo, na hivyo tulikwenda kuikomeshea hiyo jana kwenye makao makuu ya CNPSC, na tuliweza kukutanana na Dalto wa Ubwela, tukaongea naye pale, na baada ya kuzungumza naye alionesha satisfaction na encouragement yetu, so kwamba ewan tunafurahi, tunafurahi kuona jinsi mnatufanyia geste. Ni jambo la kuencourager, ni jambo la kupiga moyo kwamba tukua mnafanya vitu vya maana. Tunashukuru sana kwa hilo. Unaona? So tofauti na Dalto, kamba za uzalendo ambazo ziko barabarani pia kote pia tulikuwa tunapita na tuko tunafanya hivyo kote hivyo, na kamba ziko nyingi nje yote. Unaelewa? So tuko tunafanya fanya hivyo kwa ajili ya kuweza kusupport kile ambacho nyinyi watazamaji wetu mko mna support. Unaona? Na ni kwa sababu pia ni kazi yenye inaomba sacrifice nyingi, na pia wao pia ni wengi vile vile. Ukisema sema kwamba uende na ile pupa utajikuta haufikii wazalendo wote. Sasa mimi lengo langu nataka kokote ambako kuko mzalendo angalau hata Kila mzalendo ajue kwamba alikulaga operation Saidia Mzalendo hata ile kidogo kote kwenye yupo. Ndio maana unaona tulienda Fizi, tukatoka Fizi tunashuka Uvira, tunaenda hivi kule, yani kote kwenye yupo angalau kwamba alionjaga kitu. Unaona tofauti na hivi gisi mko mnaona ile nyingine tu mtu au vie pesa ngashi mboki na nini unatoa unampa au vie unaona hata chupa moja nini unatoa unampa. Niko na mwaga hivyo sana. Unaona, lakini hizi ziko nakuwa behind the scene, kwa sababu haiwezekani ukifika fasi kwa wazalendo hivi ukiwa pale envelope tu puff unaondoka hivi, unakuta DC na kufuataga hivi DC 5 OVA. Sasa unaona ili inafika kwa makao makuu vimi hapa, hii ni Shimboki ni Gareta nini, unampa mwingine hivi unampa mwingine hivi unampa. Donc ni hivyo tu tunafanya hivyo, ni kazi ambayo tumesema kwamba tutaishughulikia, tutafanya ili tuweze kupiga hatua. Sasa ndugu zangu, we really need your support. Sure. Sure. Sasa una pikipiki yangu ilipata shida, nimesema hivyo. Ya, imepata shida sana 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 sana. Sasa sijui mtu apate pikipiki nyingine, sijui mtu apate gari ya kutembelea juu ya hizi maoperation. So, mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi. Kwa hiyo tunahitaji sana uwepo wenu, shughuli zenu, ukaribu wenu ili muweze kutusaidia tupige hatua. Sasa tufuate ambacho tumezungumza na msemaji wa CNPSC, amepokeaje mzigo wa Operation Saidia Mzalendo. Huyu hapa Bwana Dalto.
Kufanya kitendo kama na hiki ni kujitoa.
Yeah.
Na hii ni mojawapo ya kupigana pia, sababu sisi sote hatuwezi enda ndani ya shamba la vita kukamata silaha na kupigana. Ukifanya mchango wako wa chakula na wewe unapigana moja kwa moja, sababu hautaenda ndani ya vita bila kula.
Yeah.
Na sisi watu wa vita huwa tunasema hakuna risasi yenye kuwa na nguvu kama vile risasi njaa, sababu risasi njaa ni risasi ambayo haikuwake na jeraha, haina jeraha ile ambayo tunasema blesse. Risasi njaa haina blesse. Kwa hiyo nashukuru kwa mchango na nashukuru kwa msaada. Hiyo ni roho ya kizalendo. Asante.
Yeah. Na baada ya kuweza kumsikiza Bwana Dalto kwa kile ambacho amekizungumza, tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Tufanye sasa hivi. Twende Walikale. Twende Walikale. Walikale bwana, kulikuwa kuna mapigano tokea niko naenda, niliwaambia kwamba ilipariki Walikale inaweza kuwa itaanguka mu mikono yetu jana magharibi. Ndugu zangu, nafikiri tumezungumzia hivyo kwa taarifa zetu za jana kuanzia saa 6, kuanzia saa 12 asubuhi, saa 6 na saa 9. Niwaambia kwamba kwa hali jinsi iko inasemekana na inaweza kuwa Walikale kurudia mikono ya Wazalendo, na sio Walikale tu, pia hata Masisi. Kati ya leo na kesho Masisi pia itaingia mikono ya Wazalendo na FARDC. So na ndio hiyo ambayo imetokea Walikale baada ya magaidi kupoteza muda mrefu. Wamepoteza kwanza, ndege imechomwa, wamepoteza vifaa, wamepoteza, yani wamepoteza. Sasa ile inawatia nini? Hasara kubwa. Hakuna namna ya wao jinsi wangeweza kuingia Walikale kwa kuja kwa magari wala nini, kwa sababu katika maeneo yote wanajikuta ambiskade ziko nyingi, ambush ziko nyingi. Si mnajua kwamba mwanzilishi wa ambush alikuwa ni Mbafu Moya, na Mbafu Moya ni Sud Kivu, ni mtu wa Kivu ya Kusini. Kwa hiyo sisi masuala ya ambush tunaelewa vizuri sana. Magaidi wanapata tabu huko Sud Kivu. Yaani ni tofauti na jinsi walikuwa Nord Kivu. Wanaikuta huku hapana. Kila mtu ni mzalendo. Huku hakukamatiki. Huku mambo huku hayakamatiki. Mambo ya huku kabisa hayakamatiki, ndio maana wanapata tabu sana, wamepata matatizo sana, wamepigwa sana, wamepoteza sana, na hivyo kuweza kukimbia maeneo ya Walikale, na walitoka usiku usiku.
Kipigo kiliwakimbiza usiku usiku, wakakimbia. Walivyokimbia usiku usiku, kwa sababu walipigana ti magharibi yote. Sasa wanapumzika sasa, kwamba au wanapumzika na kuna wanapumzika, sema hapana. Hao jamaa tukisubiri tena kesho waje wakiamsha, tutaisha, tutashila. Chapa ilale. Unaona jamaa wakaipiga chapa, chapa ilale. So ndo hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Walikale iko mikono ya FARDC pamoja na Wazalendo. Kwa hiyo ndugu zangu, msiogope wala msio na mashaka yote. Ukombozi uko unaendelea kama jinsi alivyosema Dalto. Ukombozi bado uko unaendelea. Tulifanya interview kubwa na Dalto. Tuko na exclusive ya Dalto na mzee William Amuri Yakutumba. So hii ni bonge la kazi, naomba kwenda nayo. So tutaiachia hii na utaifuata kupitia Baraka1 TV channel 2. Unaona, lakini kwanza hiyo description ambayo uko unaiona hapo, gusa pale, kuna mambo mengi pale. Tukutane majira ya saa 12 kusikia mitazamo yenu. Mitazamo ambayo mko nayo kwa hii. So ile mitazamo ambayo hatukuisikia jana, ile ya saa 12 ya jana ndio hii ambayo tutakwenda kusikiza leo. Kisha leo tutasikiza kesho. Unajua jana tulichelewa, lakini tulikuwa tushaandaa jinsi tutafanya. Kwa hiyo kwetu sisi hatucheleweshagi kiporo. Hatutupagi kiporo, kiporo kinaliwa vile vile. Kinachemshwa tu, kinapata moto, kazi inaendelea. So big up sana kwa nyinyi wote sehemu kote ambako mko mmefuata matangazo yetu. Tukutane saa 12 jioni ambako tutakuwa na mitazamo yenu pia. Baada ya hapo ni saa 12 asubuhi majira ya Afrika Kati, 1 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one only town DJP. Asante sana.